Patrick, unakuwaje bro?
Mimi ndio saa ya
Safi kabisa.
Uko vizuri?
matumaini na nitaendeleza urithi wake.
Mbona umekaa kama una majonzi? Leo tunasherehekea.
As we honor his memory today,
Na majonzi sana.
Una majonzi.
let us not only remember what he achieved, but also lesson learned.
Bana, mimi nimefurahi sana kuona mko na anko wenu.
Let us have dignity, let us have determination, and above all, let us fight for our dreams and for those we love.
Unajua ni miaka mingi na sio ni kitu ambacho pia tunakutana mara kwa mara. Tukio limetukutanisha leo siku ya leo na tunasherehekea maisha ya ndugu zetu ambao pia tayari waishatangulia mbele ya haki.
Thank you. Asante Monalisa akimwakilisha Sonia George Tyson.
Mkusanyiko huu labda kwako Patrick, na najua sasa hivi wewe ni mtu mzima, akili imepanuka sasa hivi, tuambie uwepo tu wa leo ukoje?
Sasa tunayemleta hapa ni Abdurahmani Mpakanjia. Karibu sana.
Kama alivyoongea hapo anko kwamba ni jambo ambalo linaonyesha upendo, lakini pia
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
tunaona kwamba waliotutangulia walikuwa na uzito kiasi gani mpaka wote tumekusanyika hapa.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Mohamed Mpakanjia, ni mtoto wa Amina Chibupa na Mohamed Mpakanjia.
Kwa mimi imani yangu ni kwamba hii itakuwa ni jambo endelevu, lakini pia tusiishie hapa, tuendelee kufanya kazi ambayo wao walikuwa wanaifanya kwa ubora na ubora na ubora zaidi, ili wao wawe proud pia.
Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye ametuwezesha leo siku hii tumekutana na tunawakumbuka mashujaa katika tasnia hii ya sanaa nchini.
Okay. Najua utaratibu sio mgeni kwenu. Nakumbuka mara nyingi hasa inapofika kila mwaka huwa mna utaratibu mzuri wa kwenda kaburini pale kwa marehemu Steven Kanumba na kufanya usafi kidogo na nini na nini na vitu kama hivyo.
Napata hisia mchanganyiko, furaha na huzuni, maana siamini miaka 17 imepita, lakini bado wazazi wangu wanakumbuka wote, baba na mama.
Mlivyopigiwa simu mara ya kwanza kwamba kuna hiki, mlichukuliaje?
Siwezi kuwazungumzia manake CV yao inajieleza kitu walifanya kwenye sanaa.
Tulichukulia tu kwa mtazamo chanya, kwa sababu sikuwahi kufikiria kama kutakuwa kuna issue kama hii.
Ningependa nitoe shukrani za dhati kwa anko wangu Steve Nyerere, lakini kwa anti yangu pia Mona Lisa kwa kunipigia simu na kunipa taarifa hii njema kwamba tutakuwa tunawakumbuka wazazi wangu kama miongoni mwa mashujaa waliofanya kazi nzuri katika tasnia hii, na tunaomba uzidi utoe mema.
Kwa hiyo ilivyofika nikaona ni issue nzuri na ni jambo la kuheshimisha ambao wameipambania hii tasnia ya muziki, hii ya filamu, umeona. Kwa hiyo nilifurahi kusikia kwa kweli.
Kwa nasema asante sana, lakini kiupekee kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa napenda nitoe shukurani kwa
Huwa mna utaratibu wa kukutana na mama mara kwa mara? Ni wakati mnafika tu mtu wa kwanza kuzungumza naye nimeona mnaongea na mama pale.
Mama nani?
Mheshimiwa Rais Daktari
Mama Steven.
Oh, yeah, sio mara kwa mara kutokana na ratiba zetu, lakini kiukweli tunajitahidi.
Samia Suluhu Hassan kwa mema anayofanya kwenye nchi hii, lakini pia kwenye tasnia hii ya sanaa.
Okay.
Yeah.
Tumeona ameweka mirabaa,
Jennifer, asalamu alaykum.
Waalaikum
amemfanya mjomba hapa ameenda
Uko
salam.
South Korea.
vizuri?
Niko poa.
Ni mambo mema sana hayo.
Biashara zina keep busy, naambiwa siku hizi unafanya biashara.
Kwa hiyo namshukuru sana na anaongeza imani
Yeah.
Okay, hongera bwana kwa hili.
kwa kina mama kwenye uongozi. Asanteni sana.
Umekuwa
Mwenyezi Mungu aendelee
Shukran.
okay, sawa.
kutubariki. Amin.
Ni ubize tu, ni kwa vile ambavyo pia una ndio maana huonekani.
Asante. Ni Abdurahmani Mpakanjia.
Nakuwa sana sasa hivi kazini na shoot hivyo.
Sasa tamleta Meena Ali.
Okay. Na nasema pia unafanya biashara, si ndio?
Karibu sana.
Nauza perfume na wewe uniungishe.
Nitakuungisha ndugu yangu. Mimi na wewe tena tumetoka mbali.
Ndio.
Nisikungishe. Sawa.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Tuambie kuhusiana na siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Sikutegemea kama tukio kama hili lingetokea.
Nashukuru kwa nafasi hii.
Yeah. Kwa namna moja au nyingine watu ambao wameandaa hii tamasha wametufariji, wamewafariji wafiwa, yani wamewafariji watu wengi sana.
Mimi nawakilisha kitengo cha Bongo Flava na machache ya kuzungumza kuhusiana na Fallen Angels kwenye Bongo Flava. Kwa majina naitwa Minali, nawakilisha kipindi namba 1 cha
Yeah. Kwa hiyo
Okay.
vijana na burudani nchini Tanzania,
tumefurahi.
Sawa.
XXL ya Clouds FM.
Tuambie, share na sisi kati ya moment ama kumbukumbu nzuri ambayo unaikumbuka kipindi hicho wakati mko na marehemu Steven Kanumba.
Miaka ya mwisho ya 80 na 90, Tanzania ilibarikiwa kwa kuanza kuwa na uwepo wa muziki wa Bongo Flava.
Yaani mkikumbukaga unacheka.
Mmoja kati ya watu ambao wanapewa heshima juu ya uanzilishi wa Bongo Flava ni mtu anayefahamika kwa majina ya Saleh
Najua ulikuwa na umri mdogo. Najua kuna zile memory ambazo zinakujaga tu kichwani, unajua vile.
Moments ni nyingi, lakini nakumbuka ilikuwa siku ya mabomu ya Mbagala au ilikuwa mabomu kitu kama hicho.
Jabir, ambaye alikuwa na tabia ya kuchukua muziki kutoka na kutafsiri kwa Kiswahili. Mmoja kati ya ngoma yake ambayo ilikuwa maarufu sana
Ni Gongo la Mboto?
Gongo la Mboto, yes, yeah.
ilikuwa ni Ice Ice Baby ya
Ya, kulikuwa kuna mabomu ya Gongo la Mboto.
Mimi mwenyewe nitaka nihisi Mbagala tena.
Vanilla Ice ambayo alitafsiri kwa Kiswahili.
Mbagala ilikuwa
Alikuja akatupitia nyumbani kwa sababu tulikuwa tunalia sana, tulikuwa tunaogopa.
Hii ilisababisha watu wengi kufahamu kwamba wanaweza kutumia lugha ya Kiswahili kuimba muziki wa R&B au hip hop na baadaye kuzaliwa kwa Bongo Flava.
Kwa akatupeleka bichi huko. Kwa tukawa tunaona yale mabomu kwa mbali, Slipway ilikuwa usiku. Mpaka sasa alivyotulia tulia vile ndo akaturudisha.
Miaka 90 mapema ilianzishwa studio na mkurugenzi wa Clouds
Kwa hiyo yani alikuwa ni mtu ambaye anatupenda sana by the way.
Sasa ulikuwa unaogopa nini kuhusiana na mabomu yako Mbagala?
Media Group Joseph Kusanga iliyofahamika kwa majina ya Mawingu Studio,
Wewe ulikuwa na
Tulikuwa tuko Magomeni sijui tulikuwa tuko Sinza kwake kitu kama hicho.
studio ambayo producer wake alikuwa ni Bonnie Love ambaye kwa sasa tunamfahamu kama DJ Bonnie Love, na ndio producer wa kwanza kuanza
Lakini sasa mshtuko ulikuwa unasikia kwa ukubwa tofauti tulivyoenda kule beach.
Sana sana alikuwa anaogopa nani?
kuproduce ngoma kali ambazo zilikuja baadaye zikafahamika kama Bongo Flava.
Ni Patrick, si ndio?
Kati ya wasanii wa kwanza kushiriki kwenye Bongo Flava miaka
Ndio alishawishi mpelekwe Slipway.
Ndio.
90 ni pamoja na Mr.
Sasa nashinda kusema.
Chris Brown ambaye kwa sasa tunafahamu kama Sugu, lakini pia GWM
Eti ulikuwa unalilia nini sasa Othman?
hamna, siwezi kulia bwana.
ambayo alifahamika kama Gangsters with Matatizo, na nyimbo yao ya kwanza kuhit ulikuwa ni wimbo wa
Usi mambo ya utoto utoto, najua hizo moments za kawaida.
Sijalia bwana.
Ukisikia bomu unaanza kulia, na kati bomu linapigwa Gongo la Mboto.
Cheza Mbali na Kasheshe. Hii ni foundation ambayo ilisababisha kuibua wasanii wakubwa kwenye muziki wa
Ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Okay.
Bongo Flava kama vile Dully Sykes na maproducer wakubwa kama P-Funk Majani, lakini vile vile Master J na wengineo.
Sawa. Najua kuna mastaa wengi ambao pia wamekuja hapa. Star gani ambao pia hamjakutana naye muda mrefu na mlivyokutana naye hapa mkasema da, haya matukio bana ni kumbe yana umuhimu wake wakati mwingine?
Mpaka leo ni historia. Miaka 2000 Tanzania ilikuwa ina media mbili.
Kubwa ambazo zinasapoti mziki wa Bongo Flava, huku Clouds ikicheza
Nahisi ni wengi kwa sababu hatujabahatika kuwaona watu wote, lakini itakuwa ni wengi sana.
Okay. Mara ya mwisho mmekutana lini na Irene Uwoya?
80% ya mziki wa nyumbani na hivyo kusababisha mziki huo kukua zaidi na zaidi.
Sasa kuna wengine unakuta zinatukutanisha kazi au matamasha kama haya.
Pamoja na kwamba Bongo Flava ni mziki ambao umefanikiwa kwa kiasi kikubwa na ni ajira kwa watu wengi hivi sasa, wapo ambao
Yeah.
Okay.
wametengeneza njia, ambao akiwemo dada yetu Maunda Zorro, tumewaona watoto wake hapa, lakini pia Godzilla
Mheshimiwa Jokate nakumbuka igizaga mara kwa mara na yeye. Mara mwisho lini umekutana na Jokate?
Si leo, si kwa mara ya mwisho.
Albert Mangwair, msanii ambaye
Mara ya mwisho.
Wewe na wewe mtulia.
aliweza kusababisha hip hop uwe ni
Naam?
Mara mwisho umekutana lini na Mheshimiwa Jokate?
mziki wa kila mtu kwa Tanzania, iwe ni warembo, watoto, vijana na hata
Leo ni tukio muhimu limewakutanisha.
Leo ndo mara ya mwisho.
wazee. Lakini vile vile wasanii kama Langa, Nisha ambaye alikuwa ni videographer aliyefanya kazi kubwa kwenye muziki, P-Pla, director Khalfan ambaye tumempoteza mwaka
Leo ndo mara mwisho. Okay. Basi sawa bana, mimi nimefurahi leo kuzungumza na nyie kwa sababu sio mara nyingi tunaweza tukakuta mko hivi pamoja.
Ndio.
Najua ubize.
huu, na wengine wengi.
Wewe unafanya biashara ya perfume.
Katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania hauwezi
Patrick unafanya biashara gani?
Mafuta.
kuutaja bila kumzungumzia marehemu Ruge Mutahaba ambaye aligusa maisha ya watu wengi na direct na
Mieyusho sana. Anafanya biashara kweli ya mafuta?
Hamna, anafanya biashara hiyo hiyo ya perfume.
indirectly aliweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye muziki wa Bongo
Naye anauza perfume?
Anani support sasa kama ni mbaili naye hanunui.
Flava. Ukiachana na Ruge Mutahaba kuwa mmoja kati ya waanzilishi wa Clouds Media, yeye pia ni
Kama wewe tu.
Hoffman anasema bana umungishi yeye ndugu yako.
mwanzilishi wa Tanzania House of Talent ambayo imetoa vipaji vingi ambavyo mpaka leo tunavyo
Nini?
Anasema wewe huwa umungishi ndugu yako huyu.
kama vile Mario, Jay Melody,
Wewe simungeshi.
Kanunua mara mwisho, kanunua kama 4 mpaka leo haziishi.
Barnaba, Lina, Amini na hata Mwasiti.
Amenunua nini?
Mara mwisho mwezi uliopita, na maana mpaka leo hazijaisha.
Kila mtu ambaye yupo kwenye sanaa kwa asilimia kubwa, ukimuuliza kuhusu Ruge atakwambia ni namna gani Ruge
Labda kuna sehemu nyingine anachukuaga.
Labda analetewa, si unajua?
amegusa maisha yake. Na hivyo kwa niaba ya upande wa Bongo Flava naomba nitoe
Muulize mwenyewe usinigombanishe.
Anatoa na nani tena?
shukrani kwa kaka Steve Nyerere
Muulize mwenyewe usinigombanishe.
Ya shemeji wifi yetu, wifi yako.
na wote ambao wameandaa hafla hii siku ya leo.
Sijui.
Basi sawa, asante sana kwa ajili ya time yenu.
Na maneno ya mwisho
Hapo
Sawa.
ambayo nayaacha hapa ni maneno ya marehemu Ruge
tusubirie yanayoendelea, si ndio eh?
Sawa, tuko hapa.
Mutahaba. Alisema George Tyson.
Tukio la leo kwanza limekuja tena kutukumbusha nini maana ya upendo.
Kwa ulimwengu yeye ni George Tyson, jina linalosifiwa na hadithi, lakini kwangu mimi yeye ni baba tu, shujaa wangu na mpiganaji wangu.
Na ukiangalia hizi picha za wasanii ambao wameweka mabango yao humu, ndipo utapogundua kwamba Tanzania imepoteza watu wa aina gani na watu wenye uzito upi katika industry hizi zilipo.
Baba yangu George Tyson hakuwa tu mtayarishaji wa filamu, alikuwa ni mwonaji aliyejaa na ndoto ya kuinua sanaa ya sinema hapa Tanzania.
So kama tumepoteza watu kama hawa na sisi tuliokuwepo tunachukua uzito gani kwa wao waliotangulia mbele za haki, kwa kama wanatasnia wenzetu.
Wengi wenu mnamfahamu kama mwanzilishi wa tasnia ya filamu za Bongo, akiongoza filamu zenye ushawishi kama Girlfriend na Dilemma.
Kwa hiyo kwa hichi tulichokifanya tunakiunga mkono kwa asilimia mia mia kuonyesha kwamba kweli tuna mapenzi ya dhati ya vitendo, sio maneno.
Lakini kwangu mimi alikuwa zaidi ya hayo. Alikuwa ni mtu aliyenifundisha maana halisi ya uvumilivu na dhamira.
Jambo kama hili likiwa linafanyika, nafikiri hakuna hata msanii mmoja atatokea kusema kwamba mimi sijafanywa hivi, mimi sijafanywa hivi.
Kwangu mimi alikuwa moyo wangu wote, upendo wangu na taa ya mwongozo ambayo inaendelea kunitia moyo kila siku.
Kitu cha kukumbukana katika matukio kama haya ni jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa upeo huu. Kwa hiyo mimi kubwa niseme tu walioandaa
Hadithi ya jina lake Tyson inaeleza mengi kuhusu tabia yake.
niwape big up sana, na niseme hiki kisiishie kama walivyotoka kuongea,
Alipata jina hili baada ya kujifunza
Okay.
kiwe kimeanza kwa wigo huu na kiendelee kukua kwa wigo mkubwa zaidi.
ngumi kwa dhamira, akichochewa na hisia ya haki wakati dada yake alipojeruhiwa.
Okay. Sawa. Najua wakati tunaingia pale, moja kati ya picha ambazo pia zilikuwa mwanzoni mwanzoni ni za marehemu Steven Kanumba, na uko na familia yako kabisa hapa.
Ingawa hakuwa na nia ya kupigana kitaalamu, uvumilivu wake na nguvu katika mazoezi vilimpa jina la Tyson, jina linaloashiria nguvu, ushindi na roho ya kupigana isiyo na kikomo.
Namuona Patrick, namuona Hanifa ambaye pia ni Jenifa. Katika matukio ya movie, tukiachana na zile movie ambazo pia tunaziona sisi mbele ya kamera, kuna zile moment ambazo pia nyuma ya kamera.
Ni kwa sababu hii kwamba kwangu mimi alikuwa zaidi ya baba, alikuwa shujaa wangu na mpiganaji wangu.
Unakumbuka nini juu ya ndugu zako hawa?
Hata baada ya kuondoka kwake ghafla kwa ajali mwaka 2014, urithi wake una kuishi.
Kitu kama hicho kwanza ndio kinarudisha tena pale pale nyuma kuonyesha kwamba sote tunapita, na nyuma baada ya kupita kuna nini kinatakiwa kuishi baada ya maisha.
Tasnia ya filamu aliyoisaidia kujenga inaendelea kushamiri, na
Baada ya maisha kuna upendo,
Okay.
mafunzo aliyoyatoa kwa wenzake, wanafunzi wake na familia yake yanadhihirika katika kila kipande cha filamu za Tanzania leo.
baada ya maisha kuna kusaidiana, na baada ya maisha kuna vitu vingi vinazunguka baada ya hivi vitu. So kutokuwepo kwa marehemu Steven Kanumba kuonyesha kwamba ule ukaribu niliokuwa nao wadogo zangu, maanko zangu, kwamba ndio umekwisha.
Kwa familia yake, hasa kwa mwenza wake mama yangu Yvonne Cherry Monalisa, ambaye ndiye anayetoa hotuba hii kwa niaba yangu siku ya leo, athari yake haipingiki.
Na bahati nzuri wenyewe bado tupo katika tasnia moja ambayo tunafanya. Leo Kanumba yupo, lazima nikiwaona hawa napata picha kama yupo Kanumba pia.
Unaweza kuona ukubwa wa ushawishi wake katika uigizaji wa ajabu wa mama yangu leo, mchango wa
Okay.
Na hata nao wakiniona wanapata picha, je, na marehemu brother ama uncle angekuwepo tungekuwa wapi katika tasnia kama hii?
thamani katika jamii yetu, sio tu kupitia filamu, bali pia kwa kuelekeza wasichana wachanga na kufanya mabadiliko makubwa katika maisha ya wengi.
Kwa hiyo kwetu sisi tunachokiomba kwamba tusikate tamaa kwamba nani hayupo sasa hivi.
Tangu baba yangu alipofariki, yeye mama ndio amekuwa nguzo ya familia yetu, akinilea kwa nguvu ya neema ile ile iliyomfafanua baba yangu.
Tunachokifanya kwanza tunamuombea Mungu yule aliyekuwa ametukutanisha sisi kufikia hapa tulipofikia, kumuombea zaidi na zaidi huko alipo, naye awe katika amani au nafsi yake.
Nahisi kama sikupata nafasi ya kumfurahia baba yangu vya kutosha, lakini aliondoka nikiwa na umri mdogo sana.
Ingekuwa ni hiari yako leo hii ikitokea director akawahitaji kwenye movie moja, unatamani kuwepo kitu kama hicho?
Kwa vile alivyotuacha wakati tasnia ya filamu ikiwa katika hatua nyeti, natamani kama angekuwepo bado, Tupe uwepo wake, maajabu yake ambayo
Sisi kazi yetu ni kuigiza, na naamini kwamba ikitokea siku ya kufanya kazi nao, nafikiri Kauli yangu mbiu ni kusema kwamba tufanye zaidi ya pale tulivyokuwa tukifanya.
Okay.
pengine yangeweza kututendea sote heri na kwa tasnia yetu.
Na imani kubwa kwamba wao wenyewe wamekuiva zaidi walivyokuwa wamekuiva.
Natamani tungekuwa na muda zaidi na yeye, ila kweli tufurahie uwepo wake, lakini nawaahidi nyote nitaendelea kuishi kwa urithi wake, kwa kuwa mimi ndio niliyesalia na kizazi chake.
Na Mungu amewapa talent hiyo tangu wakiwa wadogo nafikiri. Na mpaka sasa wapo, naamini watakuwa kuna kitu cha ziada kikubwa ambacho wamejiongeza. Kwa hiyo naamini tukifanya, hatutofanya kama tulivyokuwa tukifanya.
Tuko vizuri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.